Serikali imelazimika kutoa ufafanuzi kwa taarifa zilizokuwa zinazagaa kuhusu wingi wa wajumbe waliohudhuria mkutano wa Umoja wa Mataifa wa mabadiliko ya tabianchi COP28 kwa kueleza zaidi ya asilimia 90 wamegharamiwa na sekta binafsi. Taarifa iliyotolewa na Ofisi ya Makamu wa Rais Muungano na Mazingira imekuja baada ya kusambaa kwa taarifa mitandaoni kuhusu idadi kubwa ya wajumbe ukilinganishwa na mataifa mengine. Kwa mujibu wa taarifa hiyo, ni wajumbe 66 ndio wanatoka serikalini, wakiwemo 56 kutoka Tanzania bara na wengine 10 kutoka Zanzibar. Serikali imethibitisha kuwa jumla ya wajumbe 763 ndio waliojiandikisha kushiriki mkutano huo ulioanza Novemba 30 na utafikia ukomo Disemba 12. Kati yao 391 walitoka wizara na taasisi za serikali.
Kumi daima damta.
Azam TV, burudani kwa wote.